Hii ni moja kati ya show aliyofanya Harmonize katika miji tofauti tofauti hapa Tanzania. Inawezekana basi Harmonize alikuwa ni moja kati ya chachu ya watu wanaotia nguvu katika stage. Bana, kwa hivi sasa Harmonize katika stage, kama nilivyowaambia hapo siku za awali kwamba Harmonize ukubwa wake katika stage ni mkubwa zaidi maradufu tangu atoke katika lebo ya WCB. Mashabiki wengi wameonyesha nia na madhumuni ya kumpenda Harmonize katika kipindi hichi. Harmonize katika stage huwa anaperform na mashabiki wanapenda kile anachokifanya katika stage. Sasa labda tu aongeze vitu vichache ambavyo basi vitawafanya mashabiki wapende na wazidi basi kupenda kile ambacho amekuwa akikifanya. Anaperform katika stage na mashabiki wanaimba wao, mashabiki wanaoimba wao, na yeye anafanya kile ambacho mashabiki wanakipenda. Sasa niseme tu kwamba katika show tofauti tofauti zilizofanyika katika nchi ya Tanzania, basi hii ni moja kati ya show iliyowahi kutrend na kufanya mambo mazuri zaidi. Tusubiri show nyingine ambayo basi Harmonize ataifanya katika mji huu wa Arusha, ambako kwa hivi sasa basi tuko hapa kwa ajili ya show hiyo. Ni muda mchache tangu Harmonize aweze kutimba katika mji huu. Gari alitumika ni Range Rover. Amefika katika hoteli kwa ajili ya kufanya mambo mawili matatu pamoja na meneja wake. Mahojiano na mambo mengi yaliyozungumzwa katika show hii, basi mavideographer, maphotographer walikuwepo katika show hii kuweza kuipromote na kuweza kusema kwamba show alizofanya Harmonize hapa Tanzania katika siku za mchana na jioni basi zimekuwa na manufaa makubwa sana, kwani imepelekea yeye sasa hivi kupata show za usiku ambazo basi kuna kuwepo na burudani ile pendwa kabisa ya live performance, huku Aslay akiwa anasubiriwa kwenda kuperform katika Warehouse Masaki, ambako basi kutakuwepo na mastaa tofauti tofauti katika stage hizo na wengine wengi Bongo Movie pamoja na wengine wengi ambao basi wamejihusisha na burudani hapa Tanzania. Bana, Mr. Kuna zaidi kwamba Harmonize News, bye for now.